Masii hoi. Hi cousins. Hi cousins. Hi Makuzo. Cousins hi. Hii ni familia yetu ya Makuzo. Hapa ni Masii. Masaku. Hapa sasa watu ya Masii, mimi nimekuja kusikiza ground. Hapa mnasemaje? Hata mnasemaje? Hata Masii mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Kazi ni wangu, wa familia yangu. Sasa sisi tumekuja hapa kama familia na tumekubaliana juzi mambo ya hii familia yetu. Mimi ndio spokesman wa hii familia, si ndio? Na mimi kwa niaba ya familia namwambia William Ruto, wewe wachana na Kalonzo Musyoka, si ndio? Si alitukana Kalonzo akasema ni mtu ya ndengu, akwende asikwende, atembee asitembee. Kwa niaba ya familia yetu ya Makuzo tunamwambia William Ruto, Kalonzo Musyoka is not available for you. Wewe kwenda tafuta makazi yako, si ndio? Akwende asikwende? Sasa watu ya Masii mumeamua hamjaamua? Ni one term, si one term? Mimi nauliza vijana Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Lakini kwa hii vita mnahitaji bunduki ya kwenda vita. Na bunduki ya siasa ni kura. Vijana wetu ya Masii mjiandikishe, mchukue kura. Huyu Kalonzo Musyoka hakuna pahali ataenda, hakuna pahali anaweza fika bila nyinyi kuchukua kura na kupiga. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Na hii kura tumesikizana. Hapa Ukambani tunataka nyinyi mkusanye kura 4.5 million. Mtaweza? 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 Nyinyi mkikusanya 4.5, maneno mengine muulize mimi. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Gen Z mpo? Gen Z mpo? Waito mweyaseo? Mweyaseo enge? Nimukuosa kura? Huyu Kalonzo hii miaka yote ameumia, ataenda wapi bila kura? Wapi? Mnampenda? Mapenzi bila kura ni ya kazi gani? Hata mkipenda yeye ni mwanamke, mapenzi yake ni mtachukua kura. Gen Z mtachukua kura. Sisi tunataka kuuliza nyinyi Wakamba, sisi tunataka tufanye kazi pamoja kama Makuzo, lakini uhusiano wetu utaletwa na kura. Kwa hivyo kila mtu hapa Machakos, Kitui, Makueni, Taita Taveta ambaye ni wa familia yetu ya Ukambani, tunataka achukue kura. Mtachukua? Ya pili, huyu Kalonzo tutaenda na yeye kutafuta serikali, si ndio? Mtamshikilia nyumbani, mtamshikilia, twende na yeye tukatafuta serikali. Mimi nataka kuahidi nyinyi, huyu Kalonzo mkitupatia twende na yeye, na nyinyi mkubali kuchukua kura, hatarudi hapa na aibu, atarudi hapa na heshima. Harambee! Harambee! Lakini iko pahali moja mmetuangusha. Nimwambie? Nimwambie? Ruto anapangia huyu Kalonzo. Anampangia vibaya. Na yule mwenye njama ya kuumiza Kalonzo na kumpangia mabaya ni ile mjumbe mmechagua hapa Mwala. Yeah? Si ndio? Aende. Aende asiende?
Huyu Kalonzo Musyoka atakuwa kiongozi wa saa ngapi bila askari ya kumlinda? Lazima mpatie askari hapa Mwala wa chama cha Wiper. Mtafanya hivyo? Kwani hapa mmekosa mwanaume ya kumsaidia? Ako hayuko? Ako. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Ule jamaa yule, na iko wengi. Sasa mimi watu ya Mwala mumeamua. Harambee! Harambee! Mwisho nikimalizia, huyu William Ruto ametuumiza na mambo ya madawa ya kulevya na mihadarati. Katika baraza la mawaziri amechagua maminista wawili ambaye ni waraguzi ya madawa ya kulevya. Juzi hapo airport watu wamepatikana, wale wanatembea na waziri wake ambaye ndio wanauza madawa ya kulevya ya cocaine. William Ruto, tunakuambia kama unapenda watoto ya Kenya, hata kama umeua umewapiga risasi, huyu waziri wako ambaye anauza madawa ya kulevya umtimue kutoka baraza la mawaziri. Siko namna hiyo? Harambee! Harambee! Hi cousin. Hi cousin. Sasa mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja? Mtakuja siku gani? Eh? Mtakuja? Mtakuja? Watu ya Mwala tutatembea pamoja. Tutatembea pamoja. Mtachukua kura. Mtachukua kura mpaka majenzi, mpaka wamama, mpaka wazee. Huyu Kalonzo tutembee naye tusitembee? Anatosha hatoshi? Anaweza hawezi? Tutembee naye mbele. Mtamshikilia hapa nyumbani. Alafu naomba huyu seneta anaitwa Kavindu. Mnamjua? Ni mama wa nguvu. Huyu mama siku ninafukuzwa bunge alipewa milioni 10 na Ruto anifukuze akakataa. Mimi naomba mumsaidie huyu mama. Mtamsaidia? Mtamsaidia? Ni mama wa nguvu, si wa nguvu? Nyinyi kama mngepewa milioni 10 wa kama mngekataa? Nyinyi mngechukua. Nyinyi mngechukua. Lakini huyu mama ni wa nguvu. Aendelee asiendelee? Na Wavinya Ndeti mtamshikilia? Gavana wetu, mama wa nguvu, Wavinya aendelee asiendelee? Anaweza hawezi? Ashikilie Kalonzo hapa nyumbani. Asanteni sana Makuzo, asanteni sana, asanteni sana.
Tumeungana. Wakamba tumeungana ama hatujaungana nyuma ya Kalonzo? Tumeungana ama hatujaungana nyuma ya Kalonzo? Hebu onyesheni na mkono mwambie. Na sisi Your Excellency tunakushukuru sana. Umeenda ukapata marafiki wengi na wazuri sana. Kina Muturi, Muturi, sorry Muturi na wale wengine. Na sisi tunawauliza ndugu zetu na dada zetu, tushikane sisi wote pamoja, kwa sababu Wakenya wanatuangalia. Yule hayuko na sisi hapa hayuko. Nitawana. Kwa I want to assure you the principles. We in Ukambani, we are tight and we are behind you 101%. Hapa, let me tell you, wale wanacheza na Wakamba hawajui. Let me tell you, by the time we finish, we are going to have 4 million votes. Tunaelewana?
Msidanganywe na mtu yeyote. Sisi hapa Ukambani tumeamua ya kwamba Ruto ni one term. Ati Ruto ni nini? Ruto! Ruto! Kasongo! Kaongo! Aende asiende? Aende asiende? Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Asante sana, karibu sana Mheshimiwa Methu.
Okay. Mheshimiwa Methu, Senator.
Ya kwanza tuko hapa kuwaomba watu wa Masii, Machakos, Ukambani yote, mtupe kiongozi wenu Stephen Kalonzo Musyoka, twende tuunde serikali. Wangapi mnasema Stephen Kalonzo aende na sisi?
Tumesema tunahitaji kura zenu Ukambani ndio twende tuunde hiyo serikali. Tumeanza kuandikisha tarehe 29 IEBC wanaandikisha vijana kura. Tunaomba watu wa Masii, Masaku yote, Ukambani yote, kama una mtoto kwa nyumba yako ana miaka 18, hakikisha amechukua ID card. Kama una mtoto kwa nyumba yako hajachukua kura, hakikisha amechukua hiyo kura. Hapo ndio tutakuwa tayari tutembee na Kalonzo tuunde serikali. Mko tayari jamani? La mwisho, kuna watu wanakuja Ukambani eti wanaleta ile public holiday kufanyia Kitui. Wametuma yule jamaa wa fire si fire, anaitwa Kindiki, mnamjua? Eti wamemtuma akuja achukue huyu Kalonzo ampeleke kwa Kasongo. Wangapi wanakataa? Sasa nataka niambie Bwana Kindiki, ambia bosi yako Ruto ya kwamba huyu Kalonzo hana damu kwa mikono yake, na sisi hatutakubali mtu wa mikono safi kama Kalonzo ashikane na watu wana damu kwa mikono yao. Sawa sawa. Bwana Ruto na serikali yake tangu aingia ushukani wameua zaidi ya vijana 200 hapa Kenya, Gen Z, akiwemo Rex Masai, mjukuu wa Muindi Mbingu kutoka Machakos County, ndiye alikuwa wa kwanza kuuawa na Bwana Ruto. Kwa hivyo hatutakubali watu wa damu washike mkono msafi wa Stephen Kalonzo Musyoka. Tuko pamoja, tuko pamoja. Pili, hatutakubali watu wezi waweze kushikana na Kalonzo Musyoka. Wameiba mali ya Kenya, sasa wanataka kuiba pipeline, wameiba refinery. Oh, karibu wapi makofi ya gavana wetu? Tunasema wale wanaiba Kenya hii wanataka kuiba pipeline yetu. Kalonzo hana doa la wizi, hatutakubali ashikane na wezi waibie Kenya. Mnaunga hiyo mkono? Kwa hivyo mwisho tunataka tuseme, mturuhusu tembee pamoja. Sisi wote kutoka Ukambani, Western yote tumesema tuko pamoja nanyi. Mungu awabariki, tuweze kuunda serikali pamoja.
Ati sisi hivyo tumeshikana, ati hatuna mpango, ati hatuna mpango sisi. Hebu tuangalie, muangalie huyu Kalonzo hapa, huyu Eugene, huyu Martha, huyu Riggy G, na sisi sote ati hatuna plan. Ile plan sisi hatuna plan ya kupiga vijana risasi kwa mguu. Kwa hivyo tunamwambia William Ruto, tafadhali, sisi hatuna mpango wa kupiga vijana risasi kwa mguu. Plani nyingine sisi hatuna plani ya kunyang'anya vijana pesa ya kuendelea na masomo yao katika sekondari na university. Hiyo plani hatuna. Hiyo ni plani yako wewe mwenyewe William Ruto. Sisi hatuna plani ya kupora mali ya Wakenya vile unapora kampuni kubwa kubwa kama Kenya Pipeline. Sisi hatuna plan. Mkimwangalia Kalonzo miaka hii yote amekuwa kwa utawala, mshamsikia kwa kashfa kama hizo? Kwa hivyo sisi hatuna plan. Hiyo plan ya kuiba mali ya Wakenya hatuna. Lakini kwa sababu William Ruto umepora mali nyingi sana, sisi tunakupatia tahadhari. Tarehe 10 mwezi wa 8 2027 utayarishe kwenda Sugoi. Watu wa Masii, tunamuonya William Ruto awe tayari kwenda Sugoi na angojee pale askari waende warokote yeye, tupeleke yeye kotini, kwa sababu huo wizi amefanya katika nchi hii, lazima hiyo mali turudishie Wakenya. Harambee! Harambee! Kweli Ruto ni one time. Asanteni sana Maito.
Ruto, kama unataka kuongea na Kalonzo, yeye ndio family spokesman. Family spokesman, chukua microphone.
Siasa.
Sisi ni mapacha, hatuwezi wachana. Tunafuatana kisiasa kila mahali, na tutatoboa tukiwa pamoja, na tukiwa pamoja na hawa ndugu zetu wengine. Kuanza kusema asanteni sana vile mmeshikilia ndugu yetu Kalonzo wa Musyoka miaka yote. Wakamba sio watu wa kuchezewa. Muendelee kumshikilia, muendelee kumshikilia. Hata yeye si kidogo na si mtu wa kuchezea. Na Kasongo asifikirie Kalonzo ni mtu wa kuchezewa. Mumshikilie, twende mbele, tuunde serikali, tufanyie Wakenya kazi. Kwa nini tunasema one term? Na kwa nini tumekuja wote? Tusipoungana, tusipokaa pamoja, huyu mtu atatupora. Kasongo ni mwizi na atafanya nini? Kwa hivyo tuko pamoja, tukomboe. Na ndivyo kwa PLP tunasema, nikisema PLP museme tuungane tukomboe. PLP, PLP. Ahadi yangu tutaungana mpaka mwisho. Na kwa nini tunasema Kasongo one term? Ameharibu afya yetu. Hatuwezi pata matibabu kwa SHA, SHIF, SHE. Hiyo hatuijui ni nini. Ukienda hospitali unafukuzwa bila matibabu. Watoto wetu hawapati masomo. Bei ya maisha, gharama ya maisha imeenda juu. Payslip zetu anakata pesa, anatunyanyasa kushinda mkoloni. Aende asiende? One term au si one term? Mambo ni tuseme Kasongo ni one term na tuungane miaka yetu yote. Asanteni.
Maliza tukiwaambia sisi tunawaambia Kasongo ni mkora, tunawaambia Kasongo ni mwizi, tumewaambia Kasongo alipewa nafasi ya kuongoza nchi hii ili kila Mkenya aweze kujitegemea. Sasa ameshindwa, na kwa hivyo sisi tuko na msemo tunasema ng'ombe ikizaa the first 3 months, kama ng'ombe haina maziwa usitegemee kuweza kupata maziwa. Kwa hivyo kwa miaka ile Kasongo amepata, hakuna matumaini Kenya, na kwa hivyo zote tumeungana kusema Kasongo ni one, ni one.
Thank you.
Asanteni sana.
Nikipatia Senator Wambua.
Mseme wanda mkubwa, kwa sababu iko mtu mwingine hapo Nairobi anaitwa Kawaya, aliniambia hapa iko watu wamebaki ya William Ruto. Sasa mimi nataka mseme wanda mkubwa, kama Kawaya hapo State House wanakunywa chai na William Ruto, asikie inaoja mwarobaini, sawa sawa. Na uweka kidole juu mpaka niende nionyeshe Kawaya. Mua tumejipanga. Mtu anaitwa William Ruto ni one term president, aende asiende. Na hapa basi mnasemaje? Sisi tumeungana na tunataka tukushukuru Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Huyo mtu anaitwa William Ruto alikuja pale kwetu nyumbani, muongo, haujaiona mtu muongo kama huyo. Akifika hapo, muyai ni museo, mavinda onze, kwenda huko na hiyo muyai yako. Wewe ni muuaji na unatuambia ati aende asiende. Sasa mimi nataka niwaulize swali moja rahisi, swali moja rahisi. Hii watu yetu wa opposition, tukipiga hesabu, tupige hesabu, tuone Kalonzo Musyoka washindane na William Ruto, mtachagua nani? Mtachagua nani? Mtachagua nani? Tukipiga hesabu ikuwe ni Riggy G washindane na William Ruto, mtachagua nani? Mtachagua nani? Tukipiga hesabu ikuwe ni Eugene Wamalwa washindane na William Ruto, mtachagua nani? Na tukichagua Linturi washindane na William Ruto, mtachagua nani? Swali ya mwisho na mimi nataka msikize. Na msikize vizuri ndio mnijibu vizuri. Na tukipiga hesabu tuangalie, tuone William Ruto washindane na mbuzi, mtachagua nani? Mtachagua nani? Mtachagua nani? Wacha nione kuna mbuzi. Na unajua Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, si ati sisi tunachukia William Ruto. Kwani niwaulize, iko mbuzi inaweza piga mtu risasi? Iko mbuzi inaweza piga mtu risasi? Iko mbuzi inaweza ibia sisi pesa yetu? Aende asiende? Asanteni sana, Muyai amuna adhime.
Thank you.